Mtazamaji wangu mpendwa, karibu sana kwenye kipindi hiki cha makala maalum kupitia chaneli yako pendwa Jamii Plus TV. Naitwa Milka Robert na mimi ndiye mwongozaji wako wa kila siku katika safari hii ya maarifa, uelewa na mwanga wa kijamii. Hapa tunagusa maisha halisi, tunachambua undani wa jamii na tunakuletea hadithi ambazo mara nyingi hazisomwi wala kusemwa hadharani. Ni mahali pa ukweli, mahali pa maarifa ya kina na mahali ambapo mtazamo mpya huzaliwa kila siku. Usibaki nyuma. Hapa ndipo nyumbani pa fikra huru. Jamii Plus TV, mahali ambapo fikra huru huamka. Ndiyo maana ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Jiunge nasi sasa, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kisha gonga kengele ili kila tunapoweka kipindi kipya uwe wa kwanza kupata taarifa. Na sasa tuende moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha leo ambacho kinaangazia swali zito na lenye uzito wa kimataifa. Hossein Salami, kamanda mkuu wa walinzi wa mapinduzi ya Iran aliyeuawa na Israeli, ni nani? Hossein Salami, kamanda mkuu wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislam cha Iran, maarufu kama IRGC, aliuawa katika mashambulizi ya Israeli mapema siku ya Ijumaa. Alikuwa ni mmoja wa viongozi wa kijeshi wa ngazi ya juu kabisa katika historia ya Iran kuuawa kwenye shambulio la aina hii. Salami alikuwa na umri wa miaka 65 na alijulikana kwa msimamo wake mkali dhidi ya mahasimu wa Iran, hususan Israel na Marekani. Kumbuka, ni mwezi mmoja tu uliopita ambapo Salami alitoa onyo kali akiitangazia dunia kuwa Teherani iko tayari kufungua milango ya kuzimu iwapo taifa lolote litathubutu kuivamia Iran. Kwa upande wa Israeli, walizindua mashambulizi ya moja kwa moja wakidai kulenga vituo vya nyuklia, viwanda vya makombora ya masafa marefu na makamanda wakuu wa kijeshi wa Iran. Hayo yakifanyika, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alikuwa ameshaonya mshirika huyo wa Kiyahudi kuhusu kuvuruga mazungumzo ya nyuklia. Licha ya hayo, Teherani ilitoa tamko rasmi ikionya kuwa Israel pamoja na Marekani, hata kama wanakana kuhusika, watalipa gharama kubwa sana kwa matokeo ya mashambulizi hayo. Wasiwasi mkubwa sasa umeenea kwamba huenda eneo la Mashariki ya Kati likajikuta kwenye njia ya vita kamili. Lakini Salami hakuwa peke yake aliyelengwa. Katika mashambulizi hayo walikufa pia viongozi wengine wakuu wa kijeshi akiwemo Mohammad Bagheri, mkuu wa jeshi la Iran, Gholamali Rashid, naibu kamanda, na wanasayansi kadhaa wa nyuklia waliokuwa wakifanya kazi za siri kwa taifa hilo. Siku moja tu kabla ya mashambulizi hayo, Salami alitoa kauli ya kujiamini akisema kuwa Iran iko tayari kwa hali yoyote, kwenye mazingira yoyote na kwa namna yoyote ile. Akiwa na ujasiri wa hali ya juu alisema, adui anadhani kuwa anaweza kupigana na Iran kama anavyowapiga Wapalestina wasio na ulinzi. Kisha akasisitiza, tumejiandaa kwa vita na tuna uzoefu wa kweli. Lakini Salami hakutokea tu ghafla. Safari yake ndani ya IRGC ilianza mwaka 1980 wakati wa vita vya Iran dhidi ya Iraq. Baadaye alikuwa hadi kuwa naibu kamanda mwaka 2009 na hatimaye akateuliwa kuwa kamanda mkuu miaka 10 baadaye. Kwa miaka mingi amewekewa vikazo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na pia Marekani kwa kuhusika na mipango ya kijeshi na nyuklia ya Iran. Salami aliwahi kutangaza kwa fahari kuwa Iran iko hatimati ya kuwa taifa lenye nguvu zaidi duniani. Kufuatia shambulizi la Israeli dhidi ya malengo ya Iran nchini Syria mwaka 2019, Salami alitoa kauli kali: utawala wa Kizayuni utaondoka kwenye ramani ya dunia. Na baada ya shambulizi jingine mwezi Aprili mwaka jana nchini Syria ambapo jenerali 7 waliuawa, Salami alirudia kauli yake, watu wetu shujaa watayadhibu utawala wa Kizayuni. Na sasa hebu tujiulize, walinzi wa mapinduzi IRGC ni akina nani? Hili ni jeshi la kipekee lililoanzishwa miaka 40 iliyopita na kiongozi mkuu wa Iran kwa lengo la kulinda mfumo wa Kiislamu wa utawala huo. Kikiwa na zaidi ya wanajeshi 190,000, IRGC kinajumuisha vikosi vya ardhini, baharini na angani. Ni miongoni mwa vikosi vyenye nguvu zaidi kijeshi na kisiasa duniani. Tofauti na jeshi la kawaida, IRGC linaripoti moja kwa moja kwa kiongozi mkuu wa kidini. Lakini nguvu zao hazipo tu jeshini. IRGC pia hudhibiti sehemu kubwa ya uchumi wa Iran kupitia kampuni, mikataba ya kujenga, teknolojia na miundombinu. Pia kupitia kikosi cha nje kivuli, Quds Force, wanatoa misaada ya kifedha, silaha, mafunzo na ushauri kwa makundi mbalimbali yenye misimamo mkali Mashariki ya Kati kama Hezbollah, Hamas na wengine. Maafisa waandamizi wa IRGC pia wameendelea kushika nyadhifa nyeti serikalini, akiwemo rais wa zamani Ahmadinejad na spika wa zamani wa bunge Ali Larijani. Kwa kifupi, Salami hakuwa sio tu mwanajeshi, bali mjenzi wa itikadi, mfumo na nguvu ya Iran katika uso wa dunia. Na sasa, asante sana kwa kuwa nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Natumai umejifunza jambo jipya, umehamasika na umepata maarifa yenye thamani kwa maisha yako. Ikiwa umependa yaliyokuja leo, tafadhali tuungenuka kubonyeza like, kuacha maoni yako hapo chini na kushiriki video hii kwa wengine. Na ikiwa bado hujajiunga nasi, bonyeza kitufe chekundu cha subscribe kisha gonga kengele ili kila tunapoweka kipindi kipya uwe wa kwanza kupata taarifa. Na sasa, hadi wakati mwingine, mimi ni Milka Robert nikiwaandalia makala kutoka Moyo wa Jamii hadi kwenye skrini yako. Jamii Plus TV, mahali ambapo fikra huru huamka. Kwa pamoja tunajenga jamii yenye maarifa. Uwe na wakati mema.